Nimefikiria niweze kusaidia wa outgoing president Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu tunahitaji sasa tujaribu sisi wote kumsaidia, kwa sababu ile njia anaelekea ninaona ni njia ya shida. Tumevumilia, amepiga deputy president kwa njia zote ile angeweza, amepiga kabisa na ameshindwa. Na baada ya kushindwa, Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa rais wa nchi hii kwa miaka 10, na ninashangaa kama anajua kuna katiba ya nchi hii na kuna sheria, anahitaji kuipea heshima. Inaturudisha nyuma kuanza kuona ni nani huyu tulikuwa tumechagua, kwa sababu maswali itakuja mingi, kwa sababu kama hata heshimu Supreme Court haiheshimu. Tumeona all throughout alikuwa amekataana na mambo ya court orders na mambo hayo yote. Sasa uchaguzi umefanywa, imeisha. Wananchi wale wameorodheshwa kwa katiba, hawa Wanjiku ndio wa kuamua, na nchi ni ya Wanjiku kwa sababu ndio wenye kuchaguana, walichaguana na wakaamua ni Samoei Arap Ruto atakuwa rais wao. Na ningekumbusha Uhuru Muigai Kenyatta, pengine kama hajui katiba na hafuati katiba, aende pia kwa Biblia akumbuke wakati ya kusulubishwa kwa Yesu. Alisemekana Yesu hana hatia kulingana na yule alikalia kiti ya kumhukumu, lakini akasema mkamchukue mfanye vile mnataka naye kwa sheria zenyu. What am I trying to say? I'm trying to say, ukienda kwa Biblia pia the priority it is Wanjiku. Yesu hakusulubiwa na sheria, Yesu alisulubiwa na wananchi, kwa sababu power lies with the people. Umeng'eng'ana na Azimio, umeng'eng'ana kusumbua sisi, umeng'eng'ana kusumbua deputy president wako ambaye amekuwa chini yako throughout akikusaidia, umempiga, umemnyang'anya mali yake, umetuangaisha sisi wote, mpaka mimi umeniangaisha, mpaka unakuja na madaraka yako yote kwa mlango kwangu, kunipigia kwangu kwa mlango. Lakini kama usomi Biblia, basi heshimu constitution ya Kenya. Sasa unaanza kupigana na majaji how? Na wewe mwenyewe wakiwekwa ulikuwekwa, na hawa ndio walichaguliwa kulingana na sheria. Sasa umeanza shida tena. Na what I want to tell you today is very clear. Umesumbua sisi, umepelekana na sisi, umepiga deputy president ambaye amechaguliwa sasa. He is the president of the Republic of Kenya. Neither upende usipende. That is the law and that's the decision ya Wanjiku na Supreme Court. Sasa nimeona bado uko na uchungu hiyo ya kusema you are handing over, lakini hauta recognize the president elect. My friend, there must be something wrong with you. There must be something wrong with you. And a serious thing with you. Kwa sababu sioni wewe ndio ulikuwa ukiongoza Kenya, mimi nakuona ukiwa sasa mtu tofauti. Maybe institution ndio ilishikilia wewe. Maybe you are not there. The institution ndio ilishikilia wewe.